Tume ya Vyuo Vikuu nchini yenye mamlaka ya kusimamia na kudhibiti ubora wa vyuo vikuu pamoja na ushauri juu ya uundaji wa programu na sera zingine bora imekiri kupiga hatua katika swala zima la usimamizi na udhibiti wa vyuo vikuu katika utoaji wa elimu ya juu. Amesema hayo katibu mtendaji wa TCU Profesa Charles Kihampa kwenye maonesho ya 15 ya elimu ya juu na teknolojia yanayoendelea katika viwanja vya Mnazi Mmoja, ambapo kauli mbiu yake ni nafasi ya elimu ya juu katika kuleta mabadiliko ya kiuchumi na maendeleo endelevu.
Maonesho ya 15 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia yanaendelea hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja kama ambavyo mmeona toka tulipoyaanza siku ya tarehe 31 na sasa leo tuko siku ya 4 na tunatazamia kuyafunga haya siku ya Jumamosi tarehe 5. Na maonesho yamefana sana. Kama ambavyo kauli mbiu ya mwaka huu inavyosema, elimu ya juu kwa mapinduzi ya kiuchumi na maendeleo endelevu. Na sasa nchi yetu imeshaingia katika uchumi wa kati. Kwa hiyo sasa hivi tunachotakiwa tuende katika uchumi wa kati wa juu, na elimu ya juu ni moja ya muhimili muhimu sana. Sasa hii ni fursa kubwa kwa wadau mbalimbali wa elimu ya juu, kwa maana ya wenye viwanda, wawekezaji mbalimbali. Ni sehemu ambayo wanaweza wakafika hapa na kuona huduma ambazo zinatolewa na taasisi zetu za elimu ya juu, kwa maana ya vyuo vikuu na zile taasisi ambazo sio vyuo vikuu. Watapata hapa huduma ya kiushauri, ushauri wa biashara, ushauri wa mambo ya kilimo, ushauri wa mambo ya viwanda, ushauri wa ujenzi, lakini hata ushauri ule wa kihandisi. Vitu vyote hivi vinapatikana mahali hapa, wanaweza wakaona watu jinsi wanavyofanya. Lakini pia hii imekuwa fursa kubwa. Imekuwa fursa kubwa kwa wale ambao wanataka kujiunga na vyuo vikuu, wanaweza wakazipata huduma hapa moja kwa moja, iwe ni kwa shahada ya kwanza au ni kwa shahada ya pili na ya tatu. Lakini wale kwa shahada ya kwanza, kama tunavyofahamu sasa hivi dirisha la udahili limeshafunguliwa soka tarehe 26, na hapo unaweza ukaona vijana, kwa mfano hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wameanza kuwa kuna vijana wanaendelea na kujisajili, na mpaka tunavyozungumza mpaka hivi sasa zaidi ya vijana 40,000 wameshafanya usajili wao hapa hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa wale ambao wana uwezo wa kufika hapa Dar es Salaam au wale ambao wako Dar es Salaam ambao bado hawajaweza kufika katika viwanja vya Mnazi Mmoja, hawana sababu ya kuanza kukimbia kimbia, kuuliza kwa mjomba, kuuliza kwa shangazi, sio kwa baba mdogo, nikisoma taaluma hii nitakuwa nani? Wataalamu wako hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja, watafika hapa, watapewa ushauri. Wataalamu wa vyuo vyote wapo, watapewa ushauri na wataelezwa ukisoma hiki utakuwa nani, na wanaweza wakafanya udahili wao hapa hapa moja kwa moja. Kwa kweli sisi Tume ya Vyuo Vikuu tunajivunia sana. Kama nilivyosema, haya ni maonesho ya 15. Kwa miaka 15 mfululizo tumekuwa tukiandaa maonesho haya na maonesho yamezidi kufana. Maonesho ya mwaka huu kwa kweli ni ya kipekee zaidi. Hata mifumo ya udahili imeboreshwa zaidi na huduma zimeboreshwa kama ambavyo zinaweza kuonekana. Na tunashukuru kwamba toka tuliporudisha mamlaka kamili kwa vyuo kuweza kufanya udahili, sasa vyuo vinafanya udahili moja kwa moja na mnaweza mkawaona maofisa wanafanya wenyewe, na kila mtu ambaye anataka kujiunga na chuo kikuu anawasiliana na chuo kikuu moja kwa moja, anachagua programu anayoipenda, anakwenda kwenye chuo anachokipenda. Hakuna ujanja ujanja wa kusema mtu anahamishwa na kwenda chuo kingine. Kwa hiyo haya ni mafanikio, ni moja ya mafanikio makubwa sana. Lakini katika vyuo vyetu vikuu sasa hivi hali ya ubora imeimarika sana. Unapokwenda kwenye vyuo vyetu sasa hivi unaweza ukaona maabara za kisasa zimejengwa, mihadhara ya kisasa imejengwa, na vyuo vingine vimejiongeza mpaka vinaweka mabweni. Yote hii ni katika kuhakikisha kwamba wale wanaoenda kusoma sasa wanaweza kuwa katika mazingira mazuri, lakini na kuweza sasa kuweza kupata elimu iliyo bora. Kwa hiyo haya sisi kwetu hasa katika hii miaka 5 ambayo tumeimarisha sana ile mifumo yetu ya udhibiti ubora, kwa kweli tunajivunia kuona kwamba sasa vyuo vimeimarika na vinaendelea kuimarika zaidi. Na sisi kama Tume ya Vyuo Vikuu tutaendelea kusimamia kanuni na taratibu, tutaendelea kutoa ushauri, tutaendelea kuviwezesha hivi vyuo katika workshop za aina mbalimbali ili elimu yetu inayotolewa iendelee kukidhi viwango vya kitaifa, kikanda na kimataifa.
Kwa upande wa washiriki katika maonesho hayo, chuo cha ushirika Moshi kimeeleza jinsi gani maonesho hayo yanawasaidia kukutana na wanafunzi kwa urahisi na kuweza kuwadahili kidigitali, huku akiongeza kuwa chuo cha ushirika baada ya kuona soko la masomo ya sheria kukua kwa kasi na kuamua kuanzisha kozi hiyo ya sheria Ngazi mbalimbali chuoni hapo.
Kwa jina naitwa Dr. Faustin Panga natokea Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kudahili wanafunzi katika programu mbalimbali. Chuo chetu ni chuo cha zamani kidogo, kina programu nyingi. Kwa upande wa degree tuna programu 11. Tuna Bachelor of Arts in Accounting and Finance, tuna Bachelor of Arts in Cooperative Management and Accounting, tuna Bachelor of Arts in Business Economics, tuna Bachelor of Arts in Procurement and Supply Management, tuna Bachelor of Arts in Marketing and Entrepreneurship, tuna Bachelor of Arts in Human Resource Management, tuna Bachelor of Science in Business and Information Technology, pia tuna Bachelor of Arts, tuna Bachelor of Accounting and Taxation, na pia tuna Bachelor of Community Economic Development. Mwisho kabisa tuna Bachelor of Laws. Program ya kwetu ambayo inavutia wanafunzi wengi kwa sasa ni Bachelor of Laws, ukizingatia kwamba ni vyuo vichache vinatoa wanafunzi kwa ajili ya kusoma laws. Sisi tulianzisha degree ya kawaida Bachelor of Laws kwa sababu ya uhitaji wa soko. Tunaona soko linahitaji watu ambao wameelimika, wanajua haki zao, wanajua wajibu wao, na pia kutokana na changamoto zilizoko katika jamii ambapo makundi mbalimbali yameonekana yanadhulumiwa haki zao, mfano kina mama, vijana, walemavu na makundi mengine yote yenye mahitaji maalum. Kwa hiyo tulianzisha degree hiyo ya Bachelor of Laws na kwa sasa tumeshatoa batch kama tatu, na zile batch ya kwanza na ya pili majority of them wameshamaliza kule kwenye school, law of school, na pia wameshajiregister kule kwa TLS. Kwa hiyo ni program nzuri sana ambayo pia imesaidia kuwasaidia hata jamii zinazozunguka pale. Wana kitu wanachoita law clinic, ambapo wanafunzi wanakutana na watu mbalimbali katika jamii, wanawasikiliza na wanawashauri kisheria, ikishirikiana na idara ya sheria ambayo ina wataalamu wazuri katika chuo chetu. Kwa hiyo wanapata practical experience pale kwa kuwahudumia wananchi wenye matatizo maalum. Lakini pia kwa sababu Moshi tuna mahakama za kutosha, mpaka mahakama ya kanda iko pale. Kwa hiyo wanapata nafasi ya kwenda mahakamani kusikiliza na kujifunza kutoka mahakama zilizoko pale Moshi mjini na maeneo ya karibu kwa ajili ya kujifunza. Na pia chuo tunatoa postgraduate programs ambazo ni masters. Tuna masters 5 kwa sasa hivi. Tuna masters of arts in cooperative and community development. Pia tuna Master of Arts in Procurement and Supply Management. Tuna Masters of Business Management, tuna Masters of Human Resource Management na pia tuna Masters of Community Development. Pia chuo tunatoa PhD katika program zote za biashara, za human resources na za community development.
Katika maonesho hayo yanayoendelea katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, wanafunzi mbalimbali wanapata fursa ya kufanya udahili wa masomo yao ya elimu ya juu kwa vyuo wanavyovipenda wenyewe baada ya tume kufungua dirisha hilo la udahili. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram, Twitter kwa jina la Wakili TV. Pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube, yani Wakili TV, ili uweze kupata elimu ya sheria mbalimbali.